Tuangalie basi maoni tofauti yaliyotolewa na raia kuhusiana na malimbikizi yao madai hayo ya ufisadi ambayo yanahusisha viongozi mbalimbali serikalini. Je, viongozi ama Wakenya wana yapi ya kusema kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi humu nchini?
The people who are mandated to investigate them are not in office. Yeah, so there's no willingness. There's no willingness. As much as the political class is showing us that they're trying to fight corruption, they are going behind the doors to play their gimmicks, while at the same time they are not delivering on their mandate.
Hisia zangu ni kuwa tangu corruption tulivyoanza kusikia habari ya corruption, hakuna hata mtu mmoja mkubwa ambayo kina ministers kina OPS ambayo tushawahi kusikia wamefungwa, wako huku wanatembea, lakini mwananchi wa kawaida afanye kosa dogo unamsikia amefungwa miaka kadhaa. Kwa hivyo hata hiyo corruption hatuoni kama kuna kitu itafanyika.
Wamejaribu lakini bado, sababu wamepatikana wana makosa na bado hawajapelekwa kotini. Unajua hujapeleka mtu kotini basi atakudai.
The files were forwarded. 60 days were given for the files to be dealt with and be closed. Nothing has been done. So it means the allegations were fake. And if they were true, why were they not taken to court?